Ya amani, bustani ya amani.
Jolie, ha, tuservere zingine chupa mbili hapa.
Ah, zingine mbili.
Moya yangu na ingine ya Zamiri. Juu leo kabisa niko mimi napenda nilewe sana.
Me lakini mpenda, eh? Mwisa kidogo tu hapo namaliza kunywa chupa tatu na ya ine tena yo nakomande saa hii.
Antuka ya ine ya nalo.
Nini haiendeki mbona siyakuona mwi hali master yangu? Eh?
Aha.
Suniambi lakini master yangu, memupenda, uko siri kabisa una problem.
Di Jolie, acha kuniambulia na maulizo. Niservire bien.
Eh?
Bingine vyote fatane njo na maisha yangu.
Eh? Sasa lakini Zamiri, mbona kosa unafurahia hii hali ya mwenzenyu iko amo?
Eh, vas faire.
Mupenda, ujue kama mi siwezi hatafunga mikono na macho wakati uko mwi hali. Japo mi siyakuonaka vile, eh?
Ah bon?
Na nikifanya vile, kinyume ya vile make auko rafiki yangu. Lakini master yangu, niambie lakini probleme ni nini?
Ah, mais bojoli, lakini unaweza kuwa na sheria. Eh bwana, niko na probleme kabisa yenyewe inanikosesha raha.
Abo?
Eh?
Iko kunywa pombe. Hapo niko mimi naangalia hata kama ndajidistraire. Lakini malheureusement niko mimi nakunywa pombe, mepombe hainitia hata mustari. Ai ai ai.
Mama eh.
Ah bon?
Eh?
Kumbe ni kweli uko na shida mpenda.
Lakini Jolie, eske unaweza kuwa nafasi humu bistro yako nipate taxi napitisha usiku ya leo humu?
Ye, munisikilie bandu?
Ai.
Antuke kosona lewa weye.
Biae.
Zamir, eske unaweza saidia mupendo ufikishe kwake?
No,
Hakuna problem.
Ndiyo, musaidie.
no, no, hapana.
Eh.
Sina lazima ya kurudia kwangu leo.
Eh? Nini?
Jua nini?
En fait, bandugu yangu niko na probleme kwangu. Mimi namaliza pokea batu ya mingi ya jamaa yangu benye banatoka mukijiji ya Nord, benye banakimbia usalama mdogo.
Yo.
Na kwa sai tena jana jana nilipokea kabisa bageni ya mingi, me kabisa bale bageni ni bandugu ya kwa madame na bote banakuya hapa sasa tu ba déplacer. Sasa mniambie hapa sasa ndatoza chakula wapi, nafasi gani kwenye batalala?
Yo, mama eh, antuka mimi nakuelewa sasa mupenda.
Pole. Pole sana kabisa.
Eh, angalia Zamiri, eske unaweza saidia mupenda ukamate batu mbale batu bebiko kwake, ubasaidie wapatie nafasi ya kulala. Eh.
Jolie, wapi? Kwangu mie?
Ndiyo kwako.
Hapana.
Ukataka kusaidiana tu.
Hapana kabisa.
Eh?
Sikia Jolie. Siwezi hata pangisha watu kutoka kijiji ya Nuru kwangu.
Abo kwa problema.
Haviwezekani.
Eh?
Na hata watu ya jamaa yangu hawezi bapokea.
Eh, eh.
Hawezi kuishi na watu ya kijiji ya kutoka kule Nuru.
Abo?
Hapana.
Mes amis, en tout cas, misikukatana kuwazia hivi hata siku moja. Eh? Mimi nilikuwa najua ukaka rafiki yake nampenda tangu zamani.
Ai.
Tuka mimi si comprendre hata. Est-ce que uko probleme?
Basi Jolie, niko nasikiliza vyote kabisa wenye muko munaongea.
Oui. Eh, mama eh.
Mie niko tayari kwangu kukamata watu watatu mubale bahami wa ndugu yake na mupenda.
Ema?
Kweli?
Usiniambie hivi?
Kweli kabisa. Juu kwangu niko na chumba mwenye hamuna hata mtu.
Asante.
Na mie nje takwa yangu msaada kupatia rafiki yangu mupenda.
En tout cas, merci sana.
Munayuana?
Kweli mchoma? Kweli kabisa utanisaidia?
Ndio kabisa mupenda. Unaiwa mie njo mimi najua mzuri magumu ya kukimbia vita.
Merci.
Kuhama kwako kabisa, uache nyumba na shamba na vyote vyenye ulikuwa ndani. Juu bakulazimishe kukimbia.
Sinjo.
Vile ni vya kusikilia kwa mwingine, usivisikilie kwa mwili yako.
Ndiyo.
Kweli Jolie, sina kitu ya maana sana wala ya kabambi. Lakini mie ndakuwa najikaza kila magharibi nitafute chakula kidogo nibebe bale bandugu yake na mupende.
Yo.
Jumu mu restaurant yetu hakukosake kubakia chakula kidogo.
Ndiyo ni
Vraiment mchoma, merci sana.
Hakuna maneno.
Kabisa mimi sioni kushukuru namna gani kwa hiyo upendo yako. Na tena wewe uko étranger, mimi kabisa unakubali kusaidia bandugu yangu bahami.
Bien sana kabisa.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.